Juma jana,
Last week, last Sunday,
kulingana na somo tuliolipokea
based on the word we received,
kwa siku hili, mimi nilitiki tunaanza mkutano wa Pasaka,
that day I marked off that we've already started the service of Easter.
na kama ilivyo kawaida ya Pasaka
Normally, when it comes to Easter service,
ni mkutano unaobeba mambo matatu makubwa.
it is a service that holds three big things.
Pasaka ni lazima watu wafundishwe mateso
During Easter, people have to be taught about crucifixion.
aliyoipata Bwana wetu Yesu.
The crucifixion that Jesus had.
Pasaka ni lazima tuzungumzie kifo cha Yesu
It talks about the crucifixion of Jesus
na ufufuo wake.
and also his time of resurrection.
Haya yote maneno matatu yanaambatanishwa kwenye mkutano wa Pasaka.
All these three words are being connected to the service of Easter.
Na siku ya leo
And today,
labda ningetamani mmoja wetu anikumbushe somo la Jumajana.
I would like someone to remind us of the word of last week.
Anikumbushe neno la Jumajana.
To remind me of the word from last week, last Sunday.
Mwalimu alisimamia kwenye neno gani?
What did a preacher preach last Sunday?
Ningetamani mmoja wetu atukumbushe.
I would like one of us to remind us.
Gharama ya ukombozi. Gharama ya ukombozi kamili. Bwana asifiwe sana.
It is about the completed work.
Sababu kuna utofauti wa gharama na karama. Si ni sawa?
There is a difference between a gift and also the work.
Mwalimu alisimamia kwenye gharama ya ukombozi kamili.
The preacher talked about the completion of the work.
Na sisi leo tutasoma kitabu cha Wakorintho
And today we're going to read the book of Corinthians.
kwa ile yake sura ya kwanza
We're going to read 1 Corinthians chapter 1
na mstari wake wa 18.
and verse 18.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 18, Biblia imesema,
1 Corinthians 1:18, the Bible says,
kwa sababu neno la msalaba
"For the word of the cross
kwao wanaopotea
is folly to those who are perishing."
ni upuuzi, ni upuuzi, bali kwetu sisi
But to us
tunaokolewa na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
who are saved, it is the power of God.
Paulo wakati anapolizungumzia neno hili
Paul, when he was talking about this word,
aliona ulimwengu kuna watu wenye elimu nyingi,
he saw on earth that there's a lot of people who have so much knowledge.
kuna matajiri,
There are people who are rich,
lakini hawapati nafasi ya kuweza kufunuliwa nguvu za msalaba.
but they don't have the opportunity to get to know the power of the cross.
Na ndio sababu siku ya leo sisi tutazungumzia kuhusu kazi ya Yesu msalabani.
And that's why today we're going to talk about the work of Jesus at the cross.
Kazi ya Yesu msalabani.
The work of Jesus at the cross.
Wakati Yesu alipokuwa kwenye msalaba,
When Jesus was at the cross,
wengi walizania ya kwamba yuko pale kwa ajili ya kufa tu.
a lot of people thought that he was just there to die.
Lakini Yesu alikuwa kwenye kazi.
But Jesus was there for a mission. He was there for the work.
Na ni lazima tuoneshe kwamba alifanya kazi gani juu ya msalaba Yesu.
And that's what we're showing what Jesus did at the cross.
Ili tuwe na wimbo unaosema msalaba wako Yesu Nini usiku?
And that's why we have a song that talks about the cross of Jesus, I praise it. Why do we have that song?
Na kwenye msalaba tutaenda kuona kazi mbili kubwa
And at the cross, we're going to see two jobs that Jesus did.
Yesu Kristo alizozitimiza juu ya msalaba.
The two jobs that Jesus completed at the cross.
Kazi mbili kubwa.
Two big jobs that Jesus completed.
Msalaba maana yake nini?
What is the meaning of cross?
Mimi niliona Wabembe walimalizia neno hili vizuri.
I noticed that Wabembe finished this word really well.
Wabembe wamesema ya kwamba msalaba ete ya motende.
The Babembe say it's a crucifixion.
Huyu bwana mumfuate vizuri, sisi hatusikiake Kiingereza. Nyinyi wanaosikia pale mnaweza tu mkatunyoshe vizuri.
For those who, I don't really speak English, but for those who understand can fix things right there.
Kiswahili maana ya msalaba ni mti wa mateso.
The cross, I can see that it's a person who has suffered.
Sasa Yesu sio mwanzilishi wa yeye kufa kwenye msalaba.
And Jesus was not the starter of dying on the cross.
Alikuta watu wanaendelea kuteswa kwenye msalaba.
He came and he saw people dying on the cross.
Sasa kwa nini watu walikuwa wanateswa kwenye msalaba
And why were the people being crucified on the cross?
au kufa kifo cha msalaba?
Or dying on the cross?
Serikali au vyombo vya dola
The government,
vilikuwa na sheria waliohalalisha,
they had a rule that they published.
wakisema mtu akifanya kosa kama hili,
They said if a person does this wrong,
ili wengine wasirudilie kosa hilo,
and for other people not to repeat the same thing,
anastahili akufe kwa mateso ya msalaba.
that person should be dead on the cross.
Na wakati huo Yesu Kristo alipokufa,
And when Jesus died,
palikuwa dola ya Rumi ndio iliyokuwa inatawala.
there was the government of Romans.
Na hiyo dola ya Rumi ilikuwa na vipengele walivyokuwa wanaorodhesha.
There were some things that they were registering.
Mtu akifanya kosa kama hili anastahili akufe kwa mateso.
They said if a person does a certain thing, their death penalty is just to suffer.
Nitachukua kama vile mifano mitatu tu,
I'm going to take just three examples,
lakini ilikuwa zaidi ya tatu.
but I had more than three examples.
Kosa la kwanza la mtu ili auawe kwenye msalaba kulingana na dola ya wakati ule,
The first fault for a person to die on the cross during that time,
mtu akipenda kupindua mamlaka ya serikali iliyopo,
if a person tries to go against what is the government's rule,
kufanya mapinduzi ya serikali,
to go against the government,
na kukipatikana mashahidi
if there are witnesses
ya kwamba huyu eko nataka kupindua serikali iliyopo,
that this person is against the government,
huyo mtu atauawa kwa kifo cha msalaba.
that person will die on the cross.
Na kila mtu aliyekuwa ameuawa kwenye msalaba walikuwa wakitia bango hapo juu, wakionyesha kwamba huyu amekufa kwa ajili ya kosa fulani.
And everyone who died on the cross, there was like words beside the cross or above their heads.
Jambo la pili,
The second thing,
serikali ya wakati ule, ile dola
the government at that time of the Romans,
ya Rumi, mtu akila pesa ya serikali kinyemela,
if a person uses the government's money,
pesa ya umma, huyo mtu naye anastahili auawe kwa mateso kwenye msalaba.
that person deserves to die at the cross.
Auawe kwenye msalaba na wamwekee bango ya Kwamba huyu alitumia pesa ya serikali kiholela.
That person will die at the cross, and then the sign will say, this person used the money.
Jambo lingine,
Another thing,
jambazi,
someone who steals,
mtu anayehatarisha usalama wa raia,
someone who commits crimes.
huyo naye
That person,
ni lazima akufe kifo cha msalaba.
a criminal needs to also die at the cross.
Sasa swali limekuja,
The question is,
kwa nini Yesu sasa alikufa kwenye msalaba?
why did Jesus Christ die at the cross?
Kwa nini Yesu alikufa kwenye msalaba?
Why did Jesus die at the cross?
Yesu
Jesus,
wakati Pilato alipokuwa akimsambisha,
when the Pilate was asking him questions,
Wayahudi wanamleta kwa Pilato.
the Jews brought him to Pilate.
Pilato aliyekuwa mwakilishi wa serikali ya Rumi
Pilate was the one who was in charge of the Romans.
pale Palestina,
Palestine.
wakamleta Yesu,
They brought Jesus.
wakaleta na mashtaka.
And they also brought some news.
Pilato alikimbilia kwenye kitabu cha sheria akaangalia,
Pilate was running to the book of the rules or the laws.
ndio sababu akasema neno hili Pilato.
And Pilate said these words.
Soma Luka ile sura ya 23 na mstari wake wa 13 hadi 15.
Read the book of Luke 23, 23, Luke 23, 23 to 25.
Tusikie lugha ya Pilato,
We're going to see what Pilate said.
mwakilishi wa serikali ya Rumi.
The Roman Empire.
Luka 23
Luke 23.
mstari wa 13 hadi 15.
Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukichunguza neno lile, ameenda kulichunguza kwenye kitabu chao cha sheria kinachomruhusu mtu akufe kwa kifo cha msalaba.
He went to discover things from the law. He went and discovered that that person should die at the cross.
Akaangalia akaona hakuna kosa lolote.
And he looked and he looked and he found that Jesus was not at fault.
Lakini kwa Yesu,
However, Jesus,
yeye alikuwa anaona ninastahili nikufe.
he saw that he deserved to die.
Mimi Yesu ninastahili niteswe.
He said, I as Jesus deserve to die
Sababu ni kutimiza unabii wa Isaya.
to fulfill the prophecy of Isaiah.
Msomaji wangu,
The one who's reading for me,
usome Isaya ile 53
read Isaiah 53,
mstari wa 4 hadi 5 ukifika 6.
4 to 5.
Isaya 53 mstari wa 4 hadi 5 unasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi tumepona. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jibu limetoka ya kwamba Yesu hakuwa na uhalifu wowote.
We understand that Jesus didn't have any faults.
Shahidi wa kwanza ni Pilato.
The witness was a Pilate.
Hakuona kosa lolote kwa Yesu.
He noticed that there was no fault at all.
Lakini Yesu alijua kwamba mimi nimekuja ili nitimize unabii wa kumponya mwanadamu kwa makosa yake.
But Jesus knew that I'm come here to die so that I could save everyone from their Amen.
Na hapo ndipo panatoka neno ukombozi,
And that's when we see the word of salvation.
sababu amekufa kwa nafasi yako,
Because he died in your position or in your place
kwa dhambi yako,
for your sins,
kwa dhambi za ulimwengu mzima.
for the world's sins.
Baba mmoja alisema hivi,
One father said,
mimi nilikuwa jambazi wa hali ya ajabu sana,
he said, I used to be a criminal, like a criminal.
lakini nimeshangaa
But I'm so surprised
kwa leo baada ya mimi kuokoka,
today after I am saved,
nimekuwa naona yale yote niliyokuwa nikiyafanya kama vile ni hasara katika maisha yangu.
right now I see all the things that I used to do was like I was putting myself in danger.
Ina maana Yesu Kristo kufa kwake msalabani ilikuwa kazi ya kumkomboa mwanadamu,
For Jesus to die at the cross, it was a thing to save all of us.
na kwa ajili ya hiyo kazi yake ya kwanza
And because of that, his first job,
ilikuwa ni kushughulikia dhambi,
it was to deal with the sin.
kwa sababu Adamu
Because Adam,
alipokosa kutii
when he was disobedient,
amri ya Mungu,
the word of God or the command of God,
Shetani akamteka mwanadamu kisheria.
Satan came and he captured us.
Shetani akamteka mwanadamu kisheria.
Satan captured a human being.
Ilikuwa sheria gani? Sababu Mungu mwenyewe ndiye alimwambia mwanadamu, siku utakapokula mti huu utakufa.
Because God said, the day you're going to eat this fruit, you will die.
Sasa wakati mwanadamu alipokosa kutii hiyo sheria na akatii
When the human being didn't obey that law
sauti ya shetani,
and obey the voice of the Satan,
mtu akawa mtumwa wa shetani.
and the person was a slave of Satan.
Mungu akamkataa nani? Mtu. Kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zako mimi. Lakini angalia neno moja.
But look at one word.
Pale Tanzania kulipitika jambo moja lililopitishwa kwenye magazeti.
Back in Tanzania, there was something that had happened, which was on news.
Baba mmoja
One father
alikuwa mwamuzi mkuu wa serikali nzima yote ya Tanzania.
was a judge, was a big judge for the government of Tanzania.
Akamsomesha mtoto wake vizuri,
He sent his son to school,
akapata shahada nzuri ya elimu.
and the son got well educated.
Lakini siku moja huyo mtoto akapotea nyumbani kwao.
But one day, that child just disappeared from the home.
Baba alianza kumtafuta mtoto, hajui mahali aliko.
Father was searching for the son, but the son was not there.
Siku moja baba akaitwa kwenda kusimamia kesi Dodoma.
One day, he was being called to go find solutions for a case in Dodoma.
Akaletewa faili za watu watakaonyongwa na watu watakaohukumiwa kifungo cha maisha.
And he was being given cases. He was being brought cases of people who will be in prison for the rest of their lives.
Yeye ndiye msimamizi wa sheria Tanzania mzima, hakimu mkuu.
He was a judge in Tanzania.
Kuja kusoma zile faili za mashtaka, akaja kuona mtoto wake
After reading the file, and he read that there was his son
yuko kwenye zile faili,
was on the files.
na huyo mtoto anakosa la jaribio la ujambazi. Alienda kufanya jaribio la ujambazi, akaiba baskeli ya mtu.
And his son was a criminal. He was one who stole the bike.
Na maamuzi yanayostahili pale, mjambazi ana maneno mawili: afungwe kimaisha au auawe.
And there were two things for the criminals, either to die or to be put in prison for life.
Baba baba mtoto. Upendo ukaja Wake. Bwana asifiwe sana.
And the love came to the Son.
Upendo ukaja.
The love came.
Baba akaja kuangalia, huyu ni mtoto wangu,
The Father came and said, "This is my son,
na mimi sitaenda kinyume ya sheria.
and I am not going to go against the law."
Lakini
However,
kuna sehemu inasema ya kwamba kukipatikana kiwango cha fedha fulani anaweza akakombolewa.
there is a place where it says, but there's a place that says if I put an amount of money, this person might be out.
Baba akasimama kwenye kiti cha hukumu.
And the father stood up at the judge's seat.
Faili ya mtoto wake ikafika.
The father of his son came forth.
Mtoto alipoinua kichwa akaona ni baba yake.
After the son raised his head, he saw that it was his father.
Baba akaangalia mwanaye, machozi yakaja.
The father looked at the son and
Akaona upendo na haki vinakutana kwenye hukumu.
he noticed that the love was being at the judgment or
Kwa upendo nastahili nimponye mwanangu,
he said, because of love, I need to save my son.
na kwa sheria ni lazima nimhukumu.
And because of the law, I need to give him punishment.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Huyo baba akasema, fulani,
That judge said, my son,
tangu sasa umehukumiwa kifungo cha maisha,
since today you are going to be in prison for the rest of your life.
lakini kulingana na faili ya Bwana Huruma
But because of the grace of the Father of grace,
imesema ya kwamba anastahili akombolewe kwa vitita ya pesa kadhaa.
the law says that people can pull this amount of money.
Nendeni kwenye akaunti yangu mkachukue hizo hela ili nimkomboe huyu.
I'm going to take money from my account so that I can save this person.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Upendo na haki vyote vikasimama kwenye hukumu,
The love and also the grace stood up at the judgment or in the court.
na ndivyo Mungu alivyofanya.
And that's what God did.
Kwa upendo wa Mungu akaona, mimi sitaki mwanangu apotee, mtu apotee.
For God's love, he said, I don't want anyone to perish. I don't want any child to perish.
Ndio sababu ile andiko la Yohana 3 mstari wa 16 limesemaje?
That's why John 3:16,
Kama vile Mungu alivyopenda nini? Soma
for God so loved the world. That verse.
Tunasoma
Yohana 3 mstari wa
Yohana 3:16 nasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Upendo wa Mungu ulimlazimisha atoe mwanaye wa pekee
The love of God made him to sacrifice his beloved son.
ili yule atakayeamini
So whoever believes
kazi ya Yesu Kristo atakayomfanyizia msalabani
the work of Jesus at the cross will not perish,
asipotee, bali awe na uzima wa nini?
but will have the eternal life.
Na Yesu wakati alipokuwa hapo msalabani
And when Jesus was at the cross,
akishughulikia dhambi,
he was dealing with the sin.
ndipo tumesema ya kwamba alikuja kubeba dhambi za wanadamu,
We can say that he came and carried the sins of us.
akajitwika dhambi za ulimwengu.
And he carried all the sins of the world.
Asiyokuwa na dhambi alifanyika kuwa mwenye dhambi
The one who didn't have sins was made to have sins because of you, because of me, because of the whole world.
kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yesu akateswa.
And Jesus was being crucified.
Wewe ndio ungestahili kuuawa mahali pale,
You deserve to die at the cross,
lakini kwa upendo wa Mungu akamtoa mwanaye
but because of the love of God, he sacrificed his own son so that there is no one who perishes.
ili kila atakayemwamini asipotee. Sifa kwa Bwana.
Praise be to God.
Tumeanza kuona kukamilishwa kwa ukombozi, kwa sababu Mungu kinachomtenga na mwanadamu ni dhambi,
We are starting to see the completion. What separates God is sin.
ni dhambi.
It's sin.
Na ili mimi nimfanye huyu mtu asiwe mtu wa kupotea, ni lazima nishughulikie dhambi za wanadamu wote.
And for me to see people not perishing, I have to deal with the sin of the world.
Mtu mmoja atusomee Warumi sura ya 5 mstari wa 10 hadi 11.
We're going to read Romans 5.
Mwingine atasoma Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 18.
Another person will read First Petro.
Hosea, soma Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 18.
Hosea read First Peter.
Baruti, soma Warumi 5 mstari wa 10 hadi 11.
Maruti will read Romans 3:11 to 12, or 10 to 11.
Tusome Warumi sura ya 5 mstari wa 10 hadi 11. Inasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. 11. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Amen.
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 Soma Yohana sura ya 8 na mstari wa 34 na 36. Utaruka. Baruti sura ya 8 mstari wa 34 hadi 36.
John 8,
Utaruka 36.
it's John 8:28.
Yohana
Nani?
4 inasema hivi: Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini?
Amen.
Sasa Yesu amekuja ili atuweke huru na tuwe huru kweli kweli.
Anyone who sins is a slave of sins.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa kuna andiko lingine ninalotaka tulisome ili nilipanue kidogo.
There's also another part we want to read so that I can expand this part a little while.
Soma Kolosai sura ya 2 na mstari wa 14 hadi 15.
We're going to read Colossians 2.
Some Kolosai sura ya pili.
Kolosai sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15.
We're going to read Colossians 2,
Kolosai sura ya pili 14 kwa 15 nasema hivi: Akisha kuifuta
14 to 15.
Ufuta.
ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Akizishangilia katika msalaba huo. Amen.
Amen. Hapa kuna jambo.
There's something here.
Wakati Yesu alipokuwa kwenye msalaba,
When Jesus was at the cross,
alikuwa na kazi ya kufuta dhambi zetu.
and he had a job to erase all of our sins.
Sababu hiyo ilikuwa hati ya mashtaka.
The reason was because of the reports that were there.
Ilikuwa hati ya mashtaka ya aina gani?
What were the reports?
Sababu shetani alikuwa akijigamba kwa Mungu
Because Satan was telling God,
ya kwamba hawa ni watu wangu,
he used to say, oh, these people are my people.
na wao walikukataa, wakanitaka mimi.
They refuse you and they say yes to me.
Na wakati Mungu kweli alipokuwa akiona neno hili, akaona kweli mimi kwa sheria niliyompa mwanadamu hakuitii, na kwa sababu hakuitii, huyu bwana anakuwa mtumwa wa shetani. Sasa hii hati inakuwa karatasi fulani inayowekwa pale, akaja akaifuta.
And that's when Jesus said, all the things that you've captured, I've taken it all.
Huyo mtu si mtu wako tena.
That person is not your person anymore.
Kwa kila anayeamini Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba, si mtu wa shetani tena.
For anyone who believes on the work of Jesus is not a slave of Satan anymore.
Kwa sababu ile haki Yesu Kristo alikuja kunyang'anya wakati alipokuwa msalaba.
Jesus was the one who took the authority when he was at the cross.
Watu walikuwa wakiona ya kwamba wanamkomesha, wanamuua, lakini yeye kumbe alikuwa kwenye kazi ya kumkomboa mwanadamu.
People thought that they were doing it to kill Jesus, but Jesus was on mission.
Hapa kuna neno moja wanalisema gogo, mkogo.
There is one word that we said.
Yesu kwenye msalaba alianza kushangilia. Ina maana mkogo ni tamasha.
So at the cross, Jesus started to praise God and to be overjoyed.
Watu huku wanamlilia Yesu, lakini Yesu anashangilia ushindi wa msalaba. Bwana asifiwe sana.
People were crying because Jesus was at the cross, but Jesus had a victory at the cross.
Wewe mwanadamu unalia,
You're crying,
lakini Yesu ameshangilia
but Jesus is overjoyed.
ya kwamba shetani navunja nguvu zako zote.
That Jesus, I have taken all of your power.
Na kwa kila anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake kiuhalisi,
And anyone who believes in Jesus, that they are the Lord and Savior,
kiuhalisi, Mkristo kweli kweli,
for sure, a true Christian,
wewe si wa shetani tena.
you are not on the side of the Satan anymore.
Yote anayoleta kwako yamekuwa ni majaribu
All the things he was bringing to you, all those are just trials.
ya kutaka kukuondoa katika milki hiyo ya dini ya ufalme wa Mungu.
All those trials are to just remove you from the faith.
Paulo akasema kwenye kitabu cha Wakolosai kwamba alitutoa katika ufalme wa giza na akatuingiza katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake.
As it says in Colossians, that we are from the darkness and we are walking in the light.
Bwana asifiwe sana. Kazi Yesu Kristo
The work of Jesus Christ
aliyoifanya msalabani ya ukombozi.
that he did at the cross.
Kwenye msalaba tumewekwa huru.
At the cross, let us fear God.
Tunaenda na kazi ya pili.
We're going to talk about the second job he did.
Kazi ya pili
The second job,
ilikuwa kazi ya kupatanisha.
it was a job of reconciliation.
Baada ya Yesu kushughulikia dhambi,
After Jesus dealing with the sin,
akatupatanisha sasa.
and he reconciled us.
Akatupatanisha na Mungu.
He connected us with God.
Sababu kati ya mwanadamu
Between human beings and God,
na Mungu palikuwa ufa mkubwa.
there was darkness, there was separation.
Lakini kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani
But because of the death of Jesus Christ,
akafanya upatanisho kati ya mwanadamu na mtu.
he made a connection between us and him.
Ndio sababu tulitangulia kulisoma lile andiko.
That's why we read the word or the verse.
Halikuwa andiko la huku kushughulikia dhambi, lakini lilikuwa kwenye andiko kwa kazi ya pili ya upatanisho.
We read about where Jesus was dealing with the sin, and also we were reading that where Jesus was reconciling us with God.
Tusome sasa Rumi sura ya 5 na mstari wako wa 10 hadi 11.
Let's read Romans 5:10 to 11.
Na utasoma Petro wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 18.
And also we're going to read First Peter chapter 2.
Some.
Ndio, soma.
Tunaanza kusoma Rumi 5:10 kwa 11, inasema hivi: Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa yeye Pasuka.
You can see in the word that when Jesus was at the cross, there was
Kupasuka ya pazia ya hekalu ilikuwa ishara ya kuonesha kila anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake yuko huru kuwakilisha mahitaji yake mbele ya nani? Mbele ya Mungu Baba yake.
you can see in the word that the garment in the temple was being departed because it showed that Jesus came and connected us with God.
Na hiyo ni kazi ya upatanisho. Hatua ya kwanza, amekupatanisha wewe na Mungu.
The first step he took was to connect you with God.
Hakuna mpaka tena.
There is no separation or any barriers.
Wewe umekuwa mwana, umekuwa mwana kwake.
You are the child. You are the child to him.
Una wajibu wa kumwendea baba yako na kuongea naye
You have the freedom to go and talk to God
kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya msalabani.
because of what Jesus did at the cross.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Upatanisho wa pili, tusome Petro. Soma Petro.
The second reconciliation, we're going to read Petro.
Ndio upatanisho wa kwanza.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 18.
Tunasoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18, unasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauisha.
Akauisha. Ili atulete kwa nani? Kwa Mungu. Kuleta ni kama hivi, ndugu mpendwa, atakusumbua kidogo. Wewe ni njoo kwanza. Huyu mwana nitamleta kwa mchungaji, nitamleta kwa mchungaji Abu. Maana namshika hivi, nampeleka.
I'm going to bring him to our pastor.
Mchungaji, tangu sasa huyu anakuwa mwana wako kwa sababu anaamini kazi ya wapi? Ya msalaba.
I'll take him and say, I'm going to bring him because he believes in the work of God.
Bwana asifiwe sana. Akatuleta kwa Mungu, akatupeleka kwa Mungu.
And he brought you to God.
Yesu Kristo kwenye msalaba ndiyo kazi aliyoifanya.
The work that he did connected you to God.
Watu watatu.
You may be seated.
Na kuna ishara moja aliyoifanya pale.
There's one thing that he did there.
Msalaba wa Yesu ulikuwa katikati.
The cross of Jesus was in the middle.
Upande mmoja palikuwa mhalifu mmoja, upande mwingine palikuwa mhalifu mwingine.
On one side, there was one person. There was also another person.
Yule aliyekuwa mmoja kati yao, wamesema ni mwizi au ni
The thief on the cross,
yule aliyekiri alikuwa mwizi au mwizi? Mwingine alikuwa jambazi. Sasa mwizi
the thief,
akapatwa na toba,
he
wote weko wanatundikwa.
had salvation.
Sasa huyu mwizi akasema,
And the thief said,
Baba,
Father,
unikumbuke katika ufalme wako.
remember me in your kingdom.
Yesu alijibia namna gani?
What did Jesus respond?
Nataka lugha ya Biblia. Yesu alijibia namna gani?
What did Jesus respond?
Amina.
Believe.
Tangu leo, tangu sasa,
Since right now.
leo hivi.
He said, since today,
Haikuwa leo hivi. Leo hivi ina maana mimi nikiondoka na wewe tunaenda. Bwana asifiwe sana.
when I leave, you leave as well.
Akatumia lugha nzuri sana. Leo hivi hivi, mimi nikienda tunaenda.
He used a very good method. He said, right now, by the time I leave, you leave too.
Hakuwa na dhambi, alikuwa na dhambi.
Did he have sins or did he not have sins?
Kilichomweka pale msalabani haikuwa dhambi yake, lakini kwa sababu alikubali kazi ya huyu bwana akiwa msalabani,
What made him to be crucified was not his sin. But because of the work of Jesus at the cross, he said, right now, when I leave, we're leaving together.
akasema hivi hivi, nikiondoka hapa tunaenda na wewe. Akatuleta kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya msalaba hiyo
The work of the cross
Yesu Kristo aliyokuwa akishughulikia pale msalabani.
that Jesus was dealing with at the cross.
Kazi ya pili,
The second work,
alipatanisha mataifa na Israeli.
he reconciled the nations with the Israelites.
Alipatanisha mataifa na Israeli.
He reconciled the nations of Israel.
Jameni, hawa tunaosikia Waisraeli hawa,
When we hear about the Israelites,
acha nitumie lugha tafadhali,
let me use this language.
walikuwa na dhambi ya kiburi cha ajabu,
They had a lot of sins.
maana wengine wote hawezi kuchangia hata naye sahani. Ni najisi kabisa. Hata kama mkiwa kwenye hoteli
Even if you are at the hotel,
mnachangia chumba kimoja,
you're sharing one room,
yeye atasema mimi ubora nijiime usingizi kuliko kuchangia kufunga macho pamoja na huyu.
he would say, it's better for me not to sleep instead of just sharing a room with you.
Maana wao walituona kama vile hatufai,
They would see as if you're not that important.
lakini kwa kazi ya msalaba
But because of the work of Christ,
Yesu akaleta upatanisho.
Jesus brought connection.
Mwalimu wangu mmoja alisema msalaba wa Yesu Kristo ulikuwa msalaba wa matawi
One teacher said, the cross of Jesus
wa peace, msalaba wa kuzidisha.
was a sign of plus.
Sikutaka kuingilia sana kwenye aina za misalaba, msalaba wa kijiti, msalaba wa mawe,
I didn't want to talk about different types of cross.
Yesu alienda kuwekwa kwenye msalaba wa kuzidisha.
He was at the cross, which was facing this way.
Na nguzo ya kwanza ya wima ilikuwa nguzo ya kumuinua mwanadamu, kumuunganisha na Mungu Baba.
There was one log which was straight, which means to reconcile us with God.
Na tawi la mapinda
And also another side,
ni tawi la kukusanya wanadamu wote, kutupatanisha,
it meant that to gather all of us
ili wote tuwekwe kwenye moyo wa nani? Wa Mungu.
so that we can be put in the hearts of God.
Msome Waefeso sura ile ya 2 na mstari wake wa 13, tutaishia kwenye 16
Let's read Ephesians 2:13. We're going to end on the 16th.
ili tuone hitimisho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13
Ephesians 2:13
hadi 16.
to 16.
Waefeso sura ya 2:13 inasema hivi: lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kiti
Chakati.
cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16 Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na hapa ndipo chanzo cha kanisa.
And this is the beginning of a church.
Kitovu cha kanisa kiko kwenye msalaba.
The beginning of a church is from the cross.
Na kanisa ni muungano wa mataifa na Israeli.
And the church is the gatherings of the Israelites.
Na hilo kanisa ndilo kanisa litakalonyakuliwa.
And that church was a church that was going to be raised.
Ndiyo sababu wale wote wa Israeli wasiokubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wako nje na mpango huu.
And that's why those Israelites who don't really believe this word are beside this path or this word.
Kwenye Mathayo ile sura ya 16
We can see from the book of Matthew 16,
na mstari wa 18,
verse 18.
Yesu akasema ya kwamba nitalijenga kanisa langu.
And Jesus said, I'm going to build my own church.
Swali limekuja, hilo kanisa lake alienda kulijengea wapi?
The question is, that church, where are you going to build that church?
Kanisa lake alienda kulijengea msalabani, ili apate kukusanya mataifa na Israeli wote wapate kuwa mtu huyu mmoja ndani ya nani?
He started to build his church at the cross so that he can gather the Israelites so that they can be one body within Christ.
Ya Yesu Kristo. Kazi ya msalaba,
The work of Christ.
kupatanisha.
To connect.
Hata kama ni Mwisraeli anayejigamba kwamba mimi ni Mwisraeli, na ikiwa kama hakumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yuko katika nje na mpango wa wokovu
Even if there's an Israelite who claims to be an Israelite, but if they don't believe the work of Christ, then they are aside of God's will.
aliyoleta Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo wakati alipofunuliwa jambo hili akasema ya kwamba jamani,
When Paul opened this thing, this word,
nimeona kumbe hakuna huyu na hakuna huyu, hakuna Mnyamilongo, hakuna nini, sisi sote tu mmoja katika Kristo Yesu.
that's why Paul noticed that we are all one body in Christ.
Wami kwa totega taboto cha Bwana. Si hivi, si nisalieni, nisema kwa utafiti wangu mimi nimeona hapa Wabembe ni wengi. Na wanaosikia ni wengi. Babebe ndio wale ndio wameta kuita wae. Lakini kwa sababu sisi tunatembea na ufalme wa Yesu, hatupokelee kuwa mapasteri hapa,
Hivyo hivyo, yeah.
kwa sababu ni ufalme wa popote.
But it is the kingdom of everywhere.
Alivunja kibambazi kilichotenganisha watu.
He broke down the walls that were keeping everyone disconnected.
Na ikiwa kama kuna mtu fulani anayeingiza ubaguzi ndani ya kanisa,
And if there's anybody who's bringing separation within the church, you might stand up.
huyo si wake. Siku moja nimetaka tena pembeni. Siku moja twaya kwakambwerera twaiwite njini
There was one day that we went to spread the gospel.
bakirishito ba bamwana bakirishito.
And we were Christians.
Siku moja kanisa la Methodist huku likaandaa lifanye misaada fulani,
One day, the Church of Free Methodists prepared,
wakatafuta helikopteri. Sasa wakati walipofika kule kwetu,
when they got over there,
akina Dunia Mganda, tukawaambia tunastahili tufike na Ng'ambo Kilela, kuna kanisa letu jipya pale,
and we told them that we have to get to our church to go spread the gospel there.
twende kufanya injili pale. Watu wakaenda pale, hawakutoka tena, misaada ikapelekwa.
People went there, and contributions were being sent.
Na mpaka sasa nilipoenda kutoka Bukavu nilikuta kule la Bukilela kwa kama vile flat.
And until now from Bukavu,
Mapikipiki yananunuliwa kwa jina la Bukilela.
and there were some motorcycles there.
Sasa ninapogusia ni hapa.
The thing is,
Wakati tulipofika pale kwa mara nyingine tukaitwa na shefu wa kijiji wa Ng'ambo Kilela.
once we got there, we were being called by the leader.
Ninyi ndio watumishi wa lile kanisa lililofikisha avyo hapa?
And he asked, are you the servants of this church?
Kawaambia, sisi ndio washiriki wa kanisa la Methodist huyu.
And he said, we are the servants of Free Methodist Church.
Asema hili kanisa tunalipenda sana,
And he said, we love this church.
lakini mchungaji mnayetuachia hapa ni Mbote.
However, but the pastor that you left us here is Mbote.
Kwa hoja yetu sisi, mutubadilishie mchungaji mwingine, muweke asiyekuwa Mbote. Lakini mnatuwekea Mbote. Mimi Mbote, hata mimi naoa mtoto wake siwezi kumpa kiti.
But our request is to change the leader, is to change the pastor.
Nastahili nimpe ngozi. Sasa wakati tunapoingia ndani ya kanisa kupeleka macho mbele hivi, kuona huyo basi tunaanza kuuliza yule ni nani sasa? Timotheo. Timotheo si Mbote.
When we go in the church and we see it's another person from another church, and we say, oh, that's Mumbo.
Wengi wanaanza kurudi nyuma. Wanarudi nyuma. Kumbe mtubadilishie tu.
You can't say.
Tukasema hilo ni neno ngumu.
And we said, that's a hard word.
Ni neno ngumu.
That's a very hard word.
Kwa sababu yeye yule ndiye aliyepokea injili hapa.
But the one who's the one received the word, and he's doing the work of God.
Na ana juhudi ya kazi ya Mungu. Na ndani ya kanisa la Yesu Kristo hamuna hilo.
And within the church of Christ,
Hamuna huyu ni nini? Tukamsomea kitabu cha Wagalatia.
and we read him the word of Galatians.
Akasema hivi.
And he said,
Sasa inawezekana namna gani sisi tupate mchungaji asiyekuwa mule?
so
Tukamwambia kama mna watoto mwapeleke Mshibake waende kusoma.
how come we're not going to get a different pastor? We're going to send some people to Shibake to go there to
Sasa baadaye kanisa litakapochunguza
Accepted him.
Akaenda kusoma, akamaliza,
He went to school and he finished.
akabarikiwa kuwa mchungaji.
And he was ordained to be a pastor.
Wakati nilipofika pale, natoka kukambi,
By the time that I got there, I traveled.
nilitembelea pale, mtu wa kwanza kuuliza mchungaji kaiteuliwa, sema yeye akibebwa na dunia yule Timotheo, asema Timotheo ndio mwenye kuwa na kanisa.
The first person to ask,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule waliokuwa wakisema ya kwamba hastahili.
The person who they said that he's not deserving to be a pastor,
Kanisa la Yesu Kristo ni kanisa linalotembea na wito mtakatifu
the Church of Jesus Christ is a church that works within the Holy Spirit.
na linatembea na wito wa huduma. Huduma ipewe kwa sababu naenda shule, huduma ipewe kwa sababu hapana.
You're not being given a position because you went to school.
Mungu anaangalia kilicho ndani ya yule mtu,
No. God looks within the person's heart.
na watu pia wanathibitisha kilicho ndani ya yule mtu.
And also people approve what is within a person.
Kwa hiyo ndani ya kanisa la Yesu Kristo
Those who are in the Church of Jesus Christ,
linatupatanisha sisi,
the work of Jesus Christ is the one that unites us.
na hiyo ni kazi ya Yesu aliyoifanya juu ya msalaba,
And that is the work that Jesus did at the cross.
akakibomoa kibambazi kilichotutenganisha
And he broke the wall
ili sote tuwe mmoja ndani ya Yesu Kristo.
so that we can be all one body in Jesus Christ.
Na hilo ndilo kanisa litakalonyakuliwa na Kristo.
And that is a church that is going to be being taken to heaven.
Kwa leo sisi tumekuwa na kibali cha kuitwa kuwa wana wa Mungu.
Today we have the opportunity to be called the children of God.
Tunatembea na urithi. Lakini agano langu la mwisho ni hili.
But the one last thing is,
Soma Waebrania.
read Hebrews.
Soma Waebrania kwa ile sura ya 9 na mstari wa 27 hadi 8.
Read Romans 9, 7 to 8.
Hilo ndilo hitimisho langu la somo kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo msalabani.
Tunasoma Waebrania sura ya 9,
That's where we're going to read the work of Jesus at the cross.
sura ya 9 mstari wa 7.
Wa 27 hadi 28.
27.
It's Romans 9, 7 to 8.
27 inasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Praise God.
Yesu alikuja mara ya kwanza kwa ajili ya kuja kushughulikia nini?
Jesus came for the first time to deal with what?
Akabeba dhambi za wanadamu wote.
And he took all the sins of everyone.
Na wale wanaompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
And for those who receive him to be Lord and Savior,
wanaokubali kazi ya Yesu Kristo aliyotutendea pale msalabani,
those who accept the work that Jesus did at the cross,
ni lazima tena wamsubiri Yesu Kristo kwa wokovu.
and those are the people who are waiting for Jesus for the salvation.
Kwa sababu mara ya pili atakapokuja,
For the second time that he comes,
hatakuja tena kuja kushughulikia dhambi,
he will not come to deal with sins anymore.
atakuja kuchukua wale walio wake.
He will come and take his people.
Ndio wale wanaoishi maisha ya kujitenga na dhambi na kuishi maisha ya utakaso. Bwana asifiwe sana.
And they are those who are living according to God's will and plans.
Hatujue atakuja lini.
We don't know when he's going to come.
Hatujue atakuja lini.
We don't know when he will come.
Ni ahadi yake, atakuja tena.
He promised us he will come back. He will come back.
Hatakuja kubembeleza tena. Aha.
He will come and beg. He will not come and beg anymore.
Kwa sababu amejua alikwisha kuja kufanya kazi ya ukombozi.
Because he knew that he has already done his work, which was to save people.
Na wale wote watakaolinda maisha yao ndani ya Yesu Kristo
And for all those who are going to live according to the teachings of Jesus Christ,
ndio watakaoingizwa kwenye ukombozi kamili.
those are the ones who will be completed in God.
Na Mungu alibariki neno kupitia jina la Yesu.
And may God bless his word.
Amen.
Amen.
Ukiwa swali tutakuwa tayari kulipokea.
If you have any questions, we're ready to answer questions.
Na wale usiosikia vizuri, sababu mambo ya msalaba ni mazito.
Because the things about Christ are very heavy.
Kwa wasomi na watu wa wenye elimu wameona ni upuuzi.